Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunakwenda kujifunza kitu ambacho kwa kweli ningependa kuongea nanyi kwa habari ya maonyo, kutoa maonyo. Leo nimesikia kabisa katika moyo wangu kwamba niweze kutoa maonyo. Tukiangalia Ezekieli 3:17 mpaka 18 inasema, Ezekieli 3:17 mpaka 18 inasema, wewe mtu, nimekuweka kuwa mlinzi wa Israeli. Kila utakaposikia neno kutoka kwangu utawaonya watu kwa niaba yangu. Nikimwambia mtu mwovu kwamba hakika atakufa, nawe humwonyi au kumwambia aache njia yake potovu ili kuyaokoa maisha yake, basi mtu huyu mwovu atakufa kwa uovu wake, lakini damu yake nitakudai wewe. Sasa leo wakati natafakari hili neno, nikagundua ya kwamba kuna umuhimu sana wa kuendelea kutoa maonyo. Kutoa maonyo kwa habari ya kutoa tena habari njema ya kwamba Yesu Kristo amekuja duniani kwa ajili ya kuokoa nafsi zetu. Kutuokoa maana yake ni kwamba yeye amekwenda kufanyika dhambi, amekwenda kufanyika uasi badala yetu. Yaani sisi ni wa dhambi, sisi ni waasi, lakini Kristo akasema kwa sababu kuna adhabu kwa hao watu watenda dhambi, mimi nitafanyika dhambi kwa ajili yao, ili wao watakaponiamini mimi ya kwamba nimekufa, nikapigiliwa pale msalabani, nikafa, nikachukua dhambi zao zote, nikafufuka. Sasa nimeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Atakaye amini kwamba damu yangu imeweza kumwagika kwa ajili yake, atakaye amini basi atapokea huo utakaso. Atapokea huo utakaso. Kwa hiyo leo nimependa kuja na ili somo la kusema ni kutoa maonyo kwamba tumeshapewa mkombozi. Tumeshapewa mtu ambaye ni badala ya sisi, ambaye alishachukua ile nini wanasema penalty. Alishachukua ile dhambi, ameshahukumiwa badala yetu. Ameshahukumiwa badala yako. Lakini kinachohitajika kwako wewe ni wewe mwenyewe uamini na upokee huo uhuru. Watu wengi tunaamini Kristo alikufa akafufuka, lakini watu wengi hawajapokea. Watu wengi tumeshindwa kupokea huo uhuru, tumeshindwa kumpokea huyo Kristo. Tumeshindwa kumfanya Bwana na Mwokozi. Na mtu tumeshindwa kumfanya kwamba yeye ndiye anayetuongoza maisha yetu kila wakati. Tumeshindwa kuhakikisha kwamba yeye ndio namba moja katika maisha yetu. Kwa hiyo kitu ambacho ninatamani sana niweze kusema hapa ni kwamba wewe kama mtu ambaye umeshampokea huyu Kristo, unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha una keep ile standard. Unaishi lifestyle ambayo haurudi tena kama zamani. Haurudi tena kwenye makosa. Haurudi tena kule kwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulishasamehewa dhambi. Lakini lazima uwe na ile wanasema a deliberate Uwe na ile deliberate kwamba mimi hakika ninataka kuishi maisha ambayo yatampendeza Mungu. Hiyo lazima ufanye. Lazima ifike mahali useme mimi sitaki kuishi maisha ya zamani, nataka kuishi maisha yale yanayompendeza Mungu. Kwa sababu tunaonywa ya kwamba tuangalie tusije tukarudi tena kule. Methali 10:17 inasema, Methali 10:17 inasema, anayekubali maonyo anaelekea kwenye uhai, lakini anayekataa kuonywa amepotoka. Kitu ambacho nilikuwa natamani sana siku ya leo tuweze kuona au kusikia ni kwamba jamani, embu tunasikia mambo mengi sana, especially mambo ya maonyo mengi sana katika dunia hii. Unaweza ukasikia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukasikia kwenye sijui kwenye TV yako, unaweza ukasikia kwenye redio, unaweza ukasikia kwenye simu. Nikisema maonyo hapa naongelea chochote ambacho kinaongelea ole au kinaongelea jamani kitu fulani kitatokea, mpango wa Mungu fulani unaweza ukatokea ambao unaweza ukaaffect maisha yako. Oh, unaweza ukaambiwa si dunia hii sasa hivi inaenda hivi, labda sijui kuna magonjwa, kuna nini. Yaani hizi zote sio kwa ajili ya kutufanya tuogope au kuleta hofu. Hizi zote zinataka zikuandae wewe, ni katika kukuonya wewe kwamba hebu jichunguze maisha yako. Hakikisha umeweka maisha yako katika hali ambayo uko tayari kwa lolote. Meaning kwamba chochote kitakacho kutokea wewe unayo, yani wewe moja kwa moja unakwenda mbinguni kwa Mungu. Au wewe moja kwa moja utamwona Mungu. Lazima tuelewe ya kwamba maisha yetu yana destiny mbili tu. Yaani either destiny yako iwe kwa Mungu, kumwona Mungu, au destiny yako ni kuingia kwenye jehanamu ya moto. Ile sehemu ambayo shetani ameandaliwa na malaika zake. Sasa na wewe utakwenda kumsindikiza shetani huko. Naongelea wewe kama binadamu. Sasa haya maonyo ambayo tunasema natamani tukutoa ni kwamba natamani sana ujifikirie. Hivi mpaka leo nimeishi miaka hii, mpaka sasa hivi miaka yangu nilionayo, nimeshaambiwa hii ni dhambi, hii sio dhambi, hii ni nini, hii ni uovu, hii ni uasi, haya ni makosa. Hivi mpaka leo kweli nimeshindwa kumwamini huyu Kristo ili aweze kunisaidia, yeye na Roho Mtakatifu aweze kunisaidia niweze kuishi maisha matakatifu. Kwa sababu tumeshaambiwa katika neno la Mungu kwamba bila utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Sasa kama wewe bado unacheza cheza kwenye, yani bado, yani wewe, yani unakosa kosa, unacheza cheza, unakosa kosa, jamani, yani lazima ifike mahali wewe mwenyewe ujihurumie. Yani tusiishi hapa duniani as if kama vile yani ndo tumefika, yani jamani, yani hapa, yani mimi ndo nimefika. Kila siku mimi nawaambia watu hivyo. Usiishi duniani kana kwamba yani ndio umefika. Haijalishi una kiasi gani cha fedha, haijalishi maisha yako ni mazuri kiasi gani, haijalishi. Kwa hiyo natamani sana ifike mahali uweze kujihoji. Siku hizi tunazoziishi ni siku hatari sana. Siku hizi tunazoishi ni siku hatari sana. Kila kitu, ukisikiza taarifa za habari, ukisikiza mitandao ya kijamii, kuna mahali tu unaona kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Vingine vinaonekana vya kutisha, lakini chochote ambacho unafikiri kinatisha, wewe jiulize kitu kimoja. Kama sasa hivi ninaishi na ninaona kama niko salama na ninatishika, what if kitu kikitokea kweli ambacho kinaongelewa, huo utisho utakuwa ni kiasi gani? Unaona? Kwa hiyo nilikuwa natamani sana chochote ambacho unakisikia sasa hivi ambacho unafikiri maybe hawa watu mbona, kwa nini watu, naomba ujiulize kwa nini watu wanapenda kuongelea haya mambo.
Embu nikae nitafakari, embu nimwombe Mungu, Mungu anisaidie, omba Mungu akusaidie kuweza kuwa tayari. Kuwa tayari. What if ukifa leo? Je, uko tayari kwa ajili ya maisha yajayo? What if Kristo akarudi leo? Je, uko tayari kwa ajili ya maisha yajayo? Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana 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 kutokupuuzia maonyo. Maonyo ya aina yoyote yale, especially maonyo yale yanayo cost nafsi yako. Kwa kama ukiambia dhambi fulani ni mbaya, achana nayo. Lakini kitu cha kwanza kabisa, wewe ambaye umempokea Kristo, achana na dhambi, achana na maovu. Yaani amua kuachana. Usitubie dhambi hiyo hiyo moja. Leo unaenda kwenye toba hii hiyo hiyo moja, hiyo hiyo moja, kesho kesho kutwa. Hapana, usifanye hivyo. Na wewe ambaye hujampokea Kristo, unaishi maisha ya hofu. Ili hofu yako itoke, unahitaji kumpokea Kristo ndani ya maisha yako. Unahitaji kuamini Injili. Unahitaji kuishi maisha matakatifu. Unahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siku ya leo nilikuwa natamani sana niwape hili neno. Naweza kusema ni maneno ya maonyo kwamba embu tujiangalie, embu tujitathmini maisha yetu. Ni kitu gani ambacho kinakuzuia wewe kutokuishi maisha mazuri, maisha yanayompendeza Mungu? Ni nini kinazuia wewe kuishi kwa hofu? Kila wakati unatubia hiyo hiyo dhambi, achana nayo. Endelea, nenda step nyingine ya kiroho zaidi. Kwa hiyo nilitamani sana kuweza kukupa hili neno, na ninaamini ukianza kulitafakari litakusaidia. Iwe tu ni matafakari yako, kama ni usiku, kama ni asubuhi, hakikisha unapata muda wa kutafakari kwa habari ya maisha yako ya baadaye. Mungu na akubariki sana.